Daktari, unajua hii iliyochomeka hii ni primary school?
Niko na fununu kwamba ni primary school.
Hii ni primary school. Mimi mtu mzima nasema hakuna shule ya primary ya msingi kufanywa ya bweni au ya boarding ya kulala, kwa sababu hawa watoto bado wanahitaji. Na hapa utakuta kwamba ni kweli, sio kwamba wajua mwalimu tunamlaumu kwa sababu yeye ndo ana play big part, lakini wazazi na wewe, mtoto wako wa primary unampeleka boarding primary, unampeleka boarding. Mimi nilipelekwa boarding nikiwa class 8. Class 8. Kufika kule nikaambiwa ile shule ilikuwa ni ya kidini na ni ya Wakristo, hakuna kuswali. Nikawaambia hakuna kuswali, mimi iko kuswali, lazima nitaswali. Ikawa songo mbingo pale, vuta nikuvute, mimi nikawa na swali. Siku moja nikaitwa kwenye assembly. Kwa assembly pale tena headmaster akaita akaniita akasema na namuita hapa ni wamuonyeshe wao wa kufuga majini, amuone huyu amekuja na majini yake hapa shule. Nikamwambia majini nini, lakini nitaswali. Alafu ilipofika siku ya Ijumaa huyo nikaenda zangu, nikatoka nikapiga msitu mguu mpaka Malindi mjini, nikaenda nikaswali Ijumaa, alafu nikaenda nyumbani. Kakangu ambaye ndo alikuwa amenipeleka kule, Mungu amrahamu, sasa ameenda mbele yake, akaniuliza ni vipi bwana, akaambia nimekuja kuswali. Nikamwambia yeye nimekuja kuswali kwa sababu kule hakuna kuswali na mimi Ijumaa sitaki nipite. Sasa mjue boarding za primary.
Ulifanya makosa mahali.
Daktari.
Mimi kama daktari nakukosoa.
Ehe.
Hiyo shule ilikuwa hakuna mawe karibu. Tuzungumze tu kwanza kitu kizima.
Yako ilikuweko.
Sasa ungemtandika ule mwalimu jiwe la kichwa.
La kichwa.
Si utashikwa? Upelekwe wapi? Ukishikwa upelekwe wapi?
Polisi.
Polisi kotini.
Ehe.
Halafu sasa ukiulizwa utasema sikumpiga mimi, mpiga na jini.
Kwa sababu amesema nimeenda na majini.
Sasa jini ndio limempiga zona.
Sasa mimi nilifanya hivi, lakini nataka kuwaeleza wajue primary serikali ichukue hatua. Hakuna boarding, primary boarding, watoe hizo. Watoto wa primary wanataka malezi, wanataka mapenzi ya wazazi wao wote wawili. Wewe mzazi wamchukuaje mtoto kumpeleka boarding? Wajua atasimamiwa na nani kule? Primary school boarding. Haya,
Tukimalizia malizia ndugu yangu, mimi nasema shukran sana leo kuingia katika Songo Mbingo. Na kama desturi yetu huwa kikoto cha Iqra kinaanza kwa mpigo mbaya sana. Na leo tumesema tutazungumzia masuala mazito. Sitaki ucheze mbali, manake leo itakuwa ni tofauti.
Msikilizaji, unga ni robo, ukicheza mbali utajilaumu mwenyewe.
0 IQRA FM, tukupashe The Drive yanayokuhusu katika jamii, gumzo tele tele. Isitoshe, e bwana we, spoti moto moto kwa uhondo zaidi ni ndani ya The Drive kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12. The Drive ndani ya IQRA FM ni moto sana.
Ndugu zangu Waislamu, moja ya wema waliopita alionekana siku moja aking'ang'ania kaburi la mama yake mzazi. Ni mwana wa chuoni mkubwa huyo, ni msomi mkubwa, ameisoma Qur'ani tukufu ipasavyo, amesoma sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipasavyo, ana wanafunzi chungu nzima katika ulimwengu. Lakini siku alipofiwa na mama yake mzazi, alionekana zaidi ya mtoto mdogo. Walishindwa kumtoa kwenye kaburi lake, kutwa nzima yuko juu ya kaburi na analia. Ilibidi wamwache, wakasema mwacheni, pengine ataondoa dukuduku lake na atapumzika. Baadaye wakamuuliza, wakamwambia, si mara ya kwanza unapata msiba, tunakumbuka uliwahi kuzika mke wako kipenzi chako, uliwahi kufiwa na fulani na fulani na fulani katika jamaa zako. Kwa nini leo unafanya hivi vituko katika kaburi la mama yako? Ametamka maneno Waislamu Anasema walima la abki, walima la abki, kwa nini nisilie mie? Niacheni nilie. Kwa nini? Anasema waqad ughliqa alayya babun min abwabil janna, mlango katika milango ya pepo leo imefungwa juu ya uso wangu na hautofunguliwa milele. Mlango wangu wa peponi leo umefungwa. Ulikuwa wazi pale mama yangu alipokuwa hai, lakini leo mama ameondoka, mlango umefungwa, hautofunguliwa mpaka akhera. Kwa nini nisilie? Kwa nini nisijute? Nimepoteza kitu chenye thamani katika ulimwengu huu. Mlango wangu wa peponi umefungwa milele. Nimepoteza mama yangu mzazi ambaye ndiye mlango wangu wa peponi.
Muktasari wa siku unaletwa kwako na IQRA 95.0 FM Nairobi, the station with a difference.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwenye mukhtasari wa IQRA. Jina langu ni Abdul Hamid Suleiman. Idadi ya wanafunzi waliofariki katika mkasa wa moto wa shule ya Hillside Endarasha Academy imeongezeka hadi 18 huku wengine 70 wakiwa hawajulikani waliko. Haya yanajiri huku maafisa wa upelelezi kutoka makao makuu ya DCI wakifika humo kubaini chanzo cha moto huo mbaya ambao pia uliwaacha wengine 27 wakilazwa hospitalini na majeraha ya moto. Ripoti zinaonyesha kuwa miili zaidi bado inaweza kunaswa ndani ya bweni lililoshika moto likiwa na wavulana 156. Rais William Ruto ametangaza siku tatu ya maombolezo ya kitaifa kufuatia mkasa wa moto katika bweni la shule ya Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri na kusababisha vifo vya wanafunzi 18. Ruto alisema kuwa siku hizo tatu zitaanza alfajiri Jumatatu Septemba 9 hadi Jumatano jioni Septemba 11. Mkuu wa nchi aliagiza kuwa katika kipindi hiki bendera ya taifa na Jumuiya ya Afrika ya Mashariki zipeperushwe nusu mlingoti kote nchini. Na familia moja huko Thika, kaunti ya Kiambu inatafuta haki kufuatia kifo cha kutatanisha cha mtoto wao wa miaka 8 ambaye alikuwa mwanafunzi wa shule ya Pebbles Academy. Familia ya Patrick Bahati imeshutumu shule hiyo kwa kumlazimisha mtoto wao kushiriki katika michezo ya shule almaarufu cross country licha ya maagizo makali kutoka kwa mama wa marehemu ya kumwondoa mwanawe kwenye michezo hiyo. Walimu wa shule hiyo wanasema mvulana huyo alianguka kuelekea mwisho wa matembezi ya kilomita 4 na kukimbizwa hospitalini ambapo alitangazwa kuwa amefariki alipofika. Na kimataifa ni kuwa rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amemfuta kazi waziri wa haki za binadamu Silvio Almeida kufuatia madai ya kuwanyanyasa kingono wanawake kadhaa akiwemo waziri mwenzake. Kashfa hiyo iliyozua ghadhabu nchini Brazil ni ya kwanza na ya aina yake kumhusisha waziri katika serikali ya Lula tangu kiongozi huyo mkongwe wa siasa za mrengo wa kushoto aliporejea madarakani mwaka jana. Polisi wa shirikisho wamesema kuwa wanayachunguza madai hayo huku tume ya maadili ya rais nayo ikianzisha uchunguzi. Almeida, mwanasheria na profesa wa chuo kikuu mwenye umri wa miaka 48, amekanusha madai hayo na kudai kuwa yanalenga kumchafua. Zimekatika dakika 4 baada ya saa 3 majira ya Afrika ya Mashariki. Jina langu ni Abdul Hamid Suleiman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.